Zari the Boss Lady, penzi ni kikohozi pia kwa upande wake. Nimekujuza pia Zari the Boss Lady inaonekana bado penzi linamtesa sana. Wapi Simba la Masimba D anaitwa Diamond Platnumz bana. Nimegundua kwa nini watu hawaachi kumtaja Diamond kwenye maisha ya Zari the Boss Lady. Leo Zari the Boss Lady ameamua tu kuzungumza ukweli wake bana, baada ya kusema nimekumisi sana. Bana, noma sana. Utafahamu mambo mengi pia kutoka hapa Hot Chamber bandugu. Hapa ni Hot na Chamber that told you, lakini pia najua kama hapa ni Januari. Tumeianza pamoja pia tukiwa na energy ya kutosha. Kama tulivyokuahidi pia sisi ndivyo tunavyotekeleza. Unaweza pia kuwa sehemu ya mjadala wetu hapa Hot Chamber kwa kuandika jumbe kupitia sehemu za maoni hapo down, press imeandikwa comment, click then tuende sawa. Niandikie tu kile ambacho utakuwa nacho, alafu itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Moja kati ya jambo kubwa ambalo nimegundua kwenye maisha ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady haliwezi kufutwa basi ni mapendo, mapendo daima yale waliokuwa wakionyesha pamoja. Nimependa baadhi ya comments kutoka kwa wadau, kile ambacho amekiandika kwenye ujumbe ambao Zari the Boss Lady ameudropisha, lakini Zari pia ni kama ameonekana kusapoti. Swali letu ni lile lile sasa hivi, watu wanaulizana pia kwamba mwanayetu Shakibu yuko wapi? Manake da siku hizi anapotea sana bana, na Zari mara nyingi amekuwa akiwa mpweke mpweke sana. Sasa utapenda kile ambacho Zari amezungumza na mashabiki vile ambavyo wame connect dots, lakini Zari akaonekana kupendezwa zaidi na wale mnaosema kamisi sana Diamond Platnumz. Ndio hii ni after yeye pia kuzungumza namna ambavyo kamisi mubebe wake. Do, nilidhani ni kwa Tanasha Donna tu vile ambavyo mnazungumza kwamba Tanasha ni kama ndio inakuwaga ngumu hivi ku move on, yani kwamba mimi bana na Simba la Masimba kwa heri, lakini kwa Zari pia kama ni kazi hivi. Sijajua huyu Simba huwa anawapa nini hawa, lakini anyways sio kesi, mapenzi ndiyo yale yale kikohozi, si ndio bandugu? Si tuliambiwa hivyo eh? Nimekujuza kwamba hii hapa ni Januari, tumeianza hivyo and ni mwezi wa makodi kulipa maada huko, lakini furaha tu ile ya kujifariji na kuburudika kidogo inatokea hapa Hot Chamber, so make sure unakuwa haumisi vipindi vyetu vya Hot Chamber hapo bandugu, twende sawa tu. Mbukwe ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady alikuwa akiutumia mara nyingi sana hapo zamani kidogo, wakati yupo na mahusiano na Diamond Platnumz, alikuwa akiandika hivi bana, da katukumbusha mbali Zari. Wakati naendelea na hii story ni kuulize tu maybe unafikiri ama unadhani siku ikitokea Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamerudiana, nini kitatokea? Yaani dunia ina maajabu sana hii bana. Unajua hata ile ndoa ya Zari the Boss Lady pamoja na Shakib ni kama hatujakubali sana eti kwamba ndoa, hapana bana, bado bado, kwa sababu bado kuna vijitabia fulani hivi vinaashiria upendo ndani yao. Sasa huu ujumbe Zari the Boss Lady hapo zamani, kwa wale tulikuwa tunalifuatilia ile penzi, alikuwa akipenda kuuandika sana, and then watu wanakuja wana tag pale wanasema Simba mtoto akakumiss na nini, na Diamond Platnumz of course alikuwa anajibu sana kwenye huu ujumbe. Kwa mara ya kwanza Zari the Boss Lady ameuandika ujumbe huu bila ya kuwepo kwa Diamond Platnumz, na wadau wakaja kuishare pale chini wakisema da, kweli bana, hawa watu iko hivi. Kuna picha hizi kama tatu ambazo Zari ameshare kwenye Instagram yake akiwa kwenye hali fulani hivi ya unyonge, and then mbele pale picha ya tatu akaandika vile vile alivyokuwa akiandika zamani, kaandika missing you, na akiwa ameshika tama ameweka missing you kwa maana ya MISSING, lakini mwishoni kamalizia na u kwa maana ya u peke yake, yani sio u ile ambayo inakuwaga full. Hivi Zari alikuwa akiandika zamani sana. Kwa hiyo ambayo ulikuwa unafuatilia penzi lake na Simba hapo zamani za kale, nafikiri utakuwa umenielewa vizuri tu, wala haina doubt. Ndio maana unaona wadau wamemweka sana pale Diamond Platnumz, wengine wakisema njoo mjibu, cause Shakib pia hawezi kujibu kitu ambacho hakukizoea. Hili lilikuwa ni pendo ambalo lilikuwa linafanywa kati ya Zari pamoja na Simba la Masimba. Sijajua moja kwa moja kama ni kweli hii inakwenda kwa Simba mwenyewe, lakini I think hata Diamond akiiona itamkumbusha mbali sana, cause ilikuwa ikikaa hivi. Ni kitu gani ambacho akikiandika ex wako hata kama yuko kwenye mahusiano mengine, unaona kama kakumisi wewe hivi, hata kama atakuwa amekwepesha fulani hivi. Unajua kuna maneno ambayo wewe na ex wako maybe mlikuwa mkiyatumia zamani wakati nyie mpo kwenye mubebe mubebe zile, so unakuta mpaka sasa hivi yeye anazitumia. Ukiziona unaona da, hii ilikuwa ya kwetu hii bana, Ana apply pia kwenye penzi jipya eh. Haya bana, da, raha sana, raha sana. Badugu, hii hapa ni Hot Chamber, nafikiri nimekujuza na mimi na sign out bidii hapa, then I will be back soon tu tuendelee kuenjoy hapa hapa Hot Chamber.